Mapombe, ni kwa muda mrefu sasa vita ilikuwa kwa upande wako na wewe ulikuwa kama mshindi na mwendeshaji wa hiyo vita, lakini muda umekwisha. Nataka nikukumbushe jambo. Ulisahau ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa dawa yako ipo jikoni inachemka.
Ngoma ya watoto huwa haikeshi, na asifunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulishindwa kumsikiliza mwalimu wako kila anapokueleza. Sasa sisi walimwengu, acha tukufundishe kitu. Nilishakuonya sana, achana hayo mambo, ukutaka kunisikia. Kula chuma hicho.
Kama huo ni mwanzo, na mimi nitapambana na huo mwanzo mpaka tufike mwisho. Nisikilize kwa makini. Inawezekana ulifanya makosa mengi ambayo ni ya kusameheka, lakini hili la kuugusa moyo wangu, hakika umegusa pabaya. Nitakuonyesha mimi ni nani, kwa maana naamini rangi yangu ilikuwa huijui. Mimi ni Vaito. Vaito mzee wa kuwalamba. Nitaanza kukulamba wewe.
Mimi nimeshazoea hatari, na ndio maana nacheza nayo na naishi nayo ndani. Sasa sijui wewe nipate Kenya pazuri eh? Nimeanza na mwanzo, bado sijamaliza. Nimemgusa Aisha tu, bado wewe umeipenda hiyo eh?
Nimeipenda kama ninavyopenda vita. Sasa subiri, muda utaongea.
Kabla hujaongea fanya jambo. Usipofanya jambo itakukuta jambo. Una muda mchache sana.
Mwalimu pamoja na kiongozi wangu, kwanza nitangulize samahani. Samanini sana kwa hili ambalo nitakwenda kuwaambieni. Kule ambako mmenituma nimeshindwa kufanikisha swala. Kwa hiyo naombeni mnisamehe. Nimezunguka na kuzunguka. Nimezunguka vijiji vya jirani na vya mbele mbele huko, nimepandisha milima na mabonde, sijafanikisha chochote. Na mbaya zaidi, nilikuwa nikijaribu kuangalia hata kwa dira picha, ili mradi niweze kumuona dada Halima, lakini badala yake naona kimvuli, naona ukungu, naona na kiza tupu. Sasa sijaelewa kuna nini hapa katikati. Baada ya kuona hivyo, nimeamua nirudi kurudisha majibu, maana nikiendelea kuhangaika huko naweza nikahangaika nisifanikishe lolote, alafu nikawa napoteza muda. Kwa hiyo ndo maana nimerudi ili nije nijue na wengine wamefikia wapi.
Kwanza nikupe pole kijana wangu,
Asante mwalimu.
lakini nikupongeze, hakika umepambana. Lakini pia nikupe hongera kwa sababu umepambana sana kutaka kuniheshimisha. Ila naomba kukuuliza swali. Wakati unamtafuta Halima, uliacha ujumbe kwamba popote atakapopatikana taarifa zake tuzipate?
Ndiyo mwalimu, nilikuwa nawauliza watu na waelezea jinsi alivyo. Pia nikawaachia maagizo ya kuwa wakimuona kokote kule watuletee taarifa na wawasambazie wenzao, ili kila mtu awe anatambua kwamba sisi tuna shida na huyo mwanadada. Kwa hiyo nadhani taarifa zikipatikana tu Tutapata taarifa, watatuletea wenyewe, watatuma hata wajumbe wao.
Hilo ni jambo zuri sana sana kijana wangu. Sasa tunatakiwa tumsubiri Mapombe na wenzake ili watuletee mrejesho, na kama majibu yao yatafanana na ya kwako, basi hapa kutakuwa kuna kitu hakipo sawa.
Swadakta kabisa.
Jamani, mimi ninavyoona hili jambo lishakuwa gumu kwetu, maana hata mimi nilivyokuwa nimeenda huko nimejaribu kwenda kwenye mizimu, nimetoa mpaka kafara, lakini mizimu haijatujibu chochote kile, sijapata majibu yoyote yale. Ni wazi mizimu imetutupa sasa. Tusipokuwa makini, hili jambo litaendelea kutusumbua vichwa. Maana nimekuwa nikiomba ili huko mlikokwenda mfanikiwe, lakini hata mimi nimejaribu kwenda vijiji jirani, ila hakuna mafanikio yoyote. Mimi wazo wangu bado ni lile lile la kwenda kwa waganga wa bahari ili tulikamilishe hili jambo. Twende kwa waganga wa bahari tukaombe suluhu ili tulimalize hili jambo, maana tukiendelea kuzembea hili jambo litaendelea kutusumbua akili, kwa sababu hata kiongozi wetu Nibra ana mawazo kama haya ya kwangu ya kwenda kwa waganga wa bahari ili tupate suluhu.
Makoko, hilo wazo lako litakuwa la mwisho kabisa. Usipende kutukatisha tamaa kwa sisi ambao tunapambana na hili jambo. Na kwa sasa hali yangu inaendelea vizuri, kwa hiyo nitalishughulikia pia.
Sasa viongozi, kama mnavyojua, safari ni hatua, na mimi hapa nilipo nimechoka, japokuwa ni kijana. Msije mkasema kijana wetu ni mzembe sana, hapana. Huu ni mwili wa udongo wala sio chuma, kwa hiyo lazima uchoke, mifupa mifupa tu nyama nyama tumelegea. Kwa tafadhalini, naombeni niondoke mara moja niende nyumbani nikapumzike, wakati ambapo nasubiri mipango mingine na majibu ya hao wengine ambao wameenda huko kumtafuta dada Halima.
Sawa kijana wangu, uwe na mapumziko mema.
Kaka Makoko, huu mguu ulikuwa wako. Nilikuwa nakuja nipate taarifa za hawa walioenda huko kumtafuta Halima. Vipi, umepata taarifa zao? Na wamefanikiwa kurudi? Na kama wamerudi wamekuja na majibu gani?
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa naelekea kwa Mapombe, nimetoka kwa Ntandu na uzuri wa bahati Vaito alikuwa amefika. Majibu ni kwamba bado wanagonga mwamba, hawajafanikiwa kumpata, wanahangaika tu. Ila jambo la msingi ni kwamba acha niende kwa Mapombe nijue na yeye amekuja na majibu gani. Wewe usiwe na wasiwasi, unajua njia wanaoitumia itawatoka puani.
Makoko, naona kabisa tunaenda kukamilisha mpango wetu. Lakini kuna kitu mimi kwako nakiona hakiko sawa. Nashangaa kuona hali ya Ntandu inazidi kuimarika. Hali ya kuwa wewe uliniahidi kabisa kuwa kwa sasa hivi Ntandu hawezi kupona, labda kwa siku za baadaye. Lakini kila itwapo leo naona Ntandu anazidi kuimarika afya yake. Hivi unajua anayeumia hapa ni Tofa? Anaumia hapa ni kaka yangu. Alafu wewe nakuona unaridhika kuiona hii hali, hali ya kuwa mimi dada yake naumia. Kaka, nakuomba uende ukazungumze na Mapombe, ujue na yeye amekuja na ujio gani, na kama majibu yatakuwa ni haya haya yanafanana na Vaito, basi naomba kiitishwe kikao cha haraka Na yawekwe wazi kuwa binti anayetakiwa kuolewa na Tofa ni binti kutoka uzao wa waganga wa bahari na si vinginevyo. Na pateulie watu waende wakazungumze na yule mzee ili mambo yaweze kukaa sawa.
Sauda, nisikilize. Unajua umekuwa na papara sana, lakini tambua mimi ni mganga, ninajua nini ninachokifanya. Lengo lako ulitaka nimuue Ntandu. Kumuua Ntandu kwa sasa bado kuna mambo tutakwama. Ninatumia akili. Kwa hiyo mimi nikusihi kuwa na subira, mambo yataenda kama tulivyopanga. Lakini kingine, kuna kitu sikipendi kwako. Tunatakiwa tushauriane, sio kuniamrisha.
Sawa, naelewa wewe ni mganga na ni mkubwa kwangu, lakini tunapopanga mipango lazima twende sawa. Unataka nisizungumze pale ambapo unaenda kinyume na mimi? Sawa, nikuombe radhi kama nimekukosea, ila unapoenda kwa Mapombe, utakapozungumza naye hakikisha unanipa taarifa. Mimi ngoja niende kwa Vaito. Nataka niende nikazungumze na Vaito kwa sababu Vaito ni mwanafunzi wa Mtando na Mtando anampenda sana kwa sababu anajua Vaito ana upeo mkubwa wa kung'amua mambo. Sasa nikamshawishi Vaito aende akazungumze na mwalimu wake, kwa sababu Vaito ndiye anayejua changamoto alizokutana nazo huko alikoenda kuliko huyo mwalimu wake aliyelala kitandani ambaye anapanga maamuzi bila kutumia kichwa wala miguu.
Basi sawa, safari njema.
Pole na safari mume wangu. Kukaa mbali nawe siku 3 kwangu ni sawa na mwaka vile. Ila namshukuru Mungu umerudi salama mume wangu, maana nilikuwa nakukumbuka sana.
Asante, ila pole na wewe pia, maana nimekuacha mpweke ndani ya siku mbili tatu hizi. Kukaa peke yako sio msiara. Si unajua tena safari mke wangu haina udogo. Mimi nikuombe jambo moja tu, naomba niache kwanza nipumzike. Nikishamaliza kupumzika tayari, nataka nitoke kidogo, nina safari nyingine na maana naelekea. Maana siwezi kuondoka hivi hivi, nimechoka. Nikipumzika kidogo ndo nitaondoka, na wageni wetu nitawasalimia baadaye. Mimi najua tu watakuwa ni wazima, hakuna jipya lingine. Sasa ngoja nipumzike kwanza.
Basi sawa mume wangu.
Ni kweli kaka, sijui nianzie wapi kukueleza, ila huko nilipokwenda jambo nilofuata sijafanikiwa hata kwa 1% kwa sababu mtu naenda kumtafuta sijamuona wala kupata taarifa zake. Sasa sikuelewa nifanye nini, ila nimeacha taarifa kwa baadhi ya wanavijiji, maana nimetembea karibuni vijiji vitatu na nimewaambia kuwa akimuona mtu ambaye nimewaelezea wanipe taarifa. Kwa hiyo baada ya uchovu nimeamua nipumzike kidogo, alafu ndo nije niwaambie. Hapa wewe mniwahi tu. Ila sikuishia hapo, nilikwenda paka kwa wataalamu wengine ambao waliotuzidi sisi nguvu, na tukatazama katika ile picha, lakini cha ajabu Tuliona vimvuli na giza kubwa. Sasa mimi najiuliza, mbona hili jambo linakuwa gumu? Kuna nini katika hili jambo?
Pole sana ndugu yangu. Nadhani huu ni wakati wa kukubaliana na ushauri wangu. Unajua hiki tunachokifanya ni sawa na kusubiria kumbikumbi kwenye kichuguu kilicholimwa au kutwanga maji kwenye kinu. Mapombe, njia tunayoitumia ni njia ndefu sana, itatuchelewesha katika safari yetu, na hata kama tutafika, tutafika kuchelewa, wakati ipo njia rahisi sana ambayo tungefika kwa wakati na mambo yote yakaenda kama tunavyopanga. Mimi nadhani sasa huu ni wakati wa kuchukua maamuzi. Twende kwa waganga wa bahari.
Sawa, mimi nimekuelewa, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi sana. Sina budi kukubaliana na wewe. Cha msingi sasa inabidi tukutane wote, tukae kikao, na tukishakubaliana tuwatume watu kadhaa wapate kwenda. Hata bila kuwatuma watu, mimi mwenyewe nitaenda, maana si unajua ninaye huyu kijana ambaye ana kidani, na hicho kidani kimefanana cha uzao wa kule. Naamini kupitia yeye itakuwa njia rahisi sana sisi kufanikisha jambo letu. Tutafanikisha kwa urahisi sana hilo jambo. Acha mimi nitaongea na Ntando na kaka Nibla ili tuweze kufanikisha hilo.
Sawa, ila niombe jambo. Hili swala la kwenda kwa waganga wa bahari inatakiwa tukubaliane wote kwa moyo mkunjufu, isije ikaonekana kwamba Makoko ndo amelazimisha hili. Pia natamani kumuona huyo kijana.
Usijali, utamwona tu.
Basi sawa, acha nikuache upumzike.
Nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Dada Sauda, karibu.
Asante sana mdogo wangu Vaito. Hata hivyo huu mguu ulikuwa wako. Yaani nimekuja kwa shauku. Nataka nipate taarifa za huko ulikotoka. Kwa sababu namhurumia sana kakaangu. Nataka apate mwanamke naweze kuoa kwa haraka. Ehe, niambie. Vipi, nimekuja na majibu gani?
Ni huzuni kwa kweli. Yaani dada Sauda, nimezunguka huko kote, nimepanda milima na mabonde, nimeenda kijiji na kijiji, lakini kiufupi ni kwamba hakuna mafanikio yoyote. Ila nimeshaongea na mwalimu, saizi anaendelea vizuri kidogo, ila hali yake ikitengamaa, nadhani tutaungana kwa pamoja ili tuweze kufanya jambo likae sawa. Maana hili swala la kusema mmoja anaenda huku mwingine anaenda huku, hatuwezi kufanikiwa kirahisi. Lazima tuungane kwa pamoja ili kuunganisha nguvu, ndipo ambapo tutafanikiwa.
Hivi Vaito, unajua nakupenda sana. Yaani na nakuheshimu kama mdogo. Lakini hivi ingekuwa ni nyinyi, Mnayapitia haya, mngesubiri kama mnavyotaka? Yaani wewe na huyo mwalimu wako mnashindwa kufanya maamuzi, mnasema eti msubiri tu. Kweli? Alafu wewe si unajua hili swala la waganga bahari? Na wewe unajua matatizo ambayo umeyapata huko kwenye safari yako. Yaani unajua ugumu wa ile safari kuliko huyo mwalimu wako ambaye amelala pale kitandani na anatoa tu maamuzi ambayo hayana vichwa wala miguu. Hebu tumia utu wako, tumia hekima yako, nenda kaongea na mwalimu wako. Kamshawishi.
Umshauri juu ya kwenda kuoa kwa waganga wa bahari. Kamwambie kwa waganga wa bahari kuna binti yuko pale, tunaweza tukatumia hii nafasi kumfanya Tofa aweze kuoa ili kabla mambo hayajawa magumu. Lakini eti mnakaa msubiri mpaka wewe mwalimu wako apate nafuu ndio mwanze kukaa vikao. Sijui mwanze kumtafuta huyo Halima. Yaani Halima ambaye hamjui yuko hai au amekufa. Na nyinyi mnajua vema, mnaangalia kwenye hizo rada picha zenu, mnaona kiza. Hivi hamshangai tu. Sasa niwaambie tu, kaka yangu ataoa na ataoa binti kutoka waganga wa bahari, na sio kama mnavyotaka ninyi. Sasa huyo mwalimu wako akiamka kutoka huko alipo kuzimu, mkae vikao vyenu, mkamtafuta huyo Halima, na mkishampata huyo mwalimu wako aende akamuoe Halima. Yes, alikuwa na shida na binti wa kumuoa. Si alikuwa anahangaika sana mpaka akawa anamuonga Muhina. Sasa mpaka leo hajaoa. Kwa nini asimuoe Halima amsukumizie kwa kakaangu? Mimi ndio Sauda na siwezi kurudi nyuma, na lazima Tofa aoe. Watu hamna shukurani.
Sasa jamani, mimi kosa langu ni lipi hapa? Yaani kwamba mimi niinue mdomo nitoe amri, nimwambie mwalimu kwamba toa amri waende wakaoe kwa waganga wa bahari. Mimi ni nani?
Maimuna mdogo wangu, bora hata tumekutana hapa, maana huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kuna kazi nataka nikupe, ila nahitaji uifanye vile ninavyotaka. Nakumbuka uliniambia kuna binti amekuja hapa kijijini na ana ujauzito wa Muhina. Sawa. Sasa nahitaji kujua taarifa zake zote. Nahitaji kujua kila hatua anayoipiga ili na mimi niweze kujua naanzia wapi. Na utakapotekeleza hili, nitakupa zawadi yoyote unayoitaka. Ila nikuombe kitu tu. Hii nimekuambia iwe siri baina yako mimi na wewe. Sasa sio nikuambie alafu iwe matangazo, uende ukatangazia huko kote kijijini, ukazisambaze habari zangu na siri zangu.
Da Sauda, unajua mimi na wewe hatujaanza kufahamiana leo wala jana. Sasa kazi ndogo kama hii mimi nashindwaje kuifanya? Na uzuri umeniambia utanipatia chochote ninachohitaji. Mimi hilo wala hata halinisumbui. Nitafanya kazi yako kwa uweledi mkubwa sana. Kikubwa tu uzingatie ahadi tulizoahidiana. Na kuhusu swala la siri, nitakuwa msiri wako mkubwa sana na nitafanya kazi yako kwa ufasaha kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Ila najua unanifahamu vizuri. Nahitaji iwe siri. Lakini pia nakuamini sana. Nasubiri utekelezaji wako. Nikutakie safari njema huko unakoenda mdogo wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia dada yangu kipenzi.
Najua kuna mengi sana unayawaza na unaumia sana kwa hii hali unayoipitia. Hata mimi dada yako sipendi ukae kwenye hali hiyo, lakini nipende tu kukuambia mwisho wa haya yote unakaribia. Japo kulikuwa kuna waganga wameteuliwa waende huko wakamtafute binti ambaye ulitakiwa wewe kumuoa ili uweze kukabidhiwa mkoba, na binti mwenyewe ni Halima. Lakini kwa bahati mbaya wamezunguka huku na kule, vijiji vyote, hawajafanikiwa kumpata Halima, na imeenda tofauti na vile tulivyokuwa tumepanga, kwani ili urithi mkoba lazima uoe. Lakini hakijashindikana kitu. Kuna mbadala tunaweza kuutumia. Unaweza ukapata binti mwingine ukamuoa na ukaweza kukabidhiwa mkoba. Na hata hivyo, nimerudi hapa nyumbani niweze kukuandalia chakula, kwa sababu kuna sehemu natakiwa niende. Kuna watu natakiwa nizungumze nao ili kuweka haya mambo sawa. Hivyo tambua dada yako nakupenda. Tambua dada yako napigana kwa ajili yako. Nataka kakaangu uweze kukabidhiwa mkoba ili uweze kuirudisha heshima kwenye familia yetu. Maana ule mkoba uliachwa na wazee wetu na unatakiwa urithiwe na mtu wa familia yetu.
Mimi niseme tu nashukuru sana unavyonipambania. Lakini huwa najiuliza maswali mengi. Huyu dada Halima amepatwa na nini? Kwa sababu ni mtu pekee ambaye nilitegemea kwa hili lilitokea, mimi ndio ningemuoa. Kumuoa kwangu pia ningempa shukrani kwa vile alivyonisaidia. Lakini sawa, kwa kuwa wewe dada yangu umeniambia nikuachie majukumu yote, basi mimi nani nikupinge? Wewe utakachoona sahihi kwangu, mimi niko tayari. Kwa hiyo kama kuna mwanamke mwingine ni sawa tu.
Mimi nipende kukuambia tu, endelea kuwa na subira. Lakini siishi kukuambia, nafsi ya mtu ni kichaka. Usipende kuizungumzia nafsi ya mtu hali ya kuwa huwezi kuingia ndani yake na ukaijua namna ilivyo. Kuna mengi natamani kukuambia, lakini natamani upate kwanza mkoba ili uwe na nguvu nitakapokuambia mambo yote, ili uweze kufanya kazi. Lakini kwa sasa hivi hata nikikwambia huna nguvu yoyote kakaangu.
Lakini ujue mwalimu, kitu ambacho kiliniuma zaidi, alisema kuwa eti tukimpata Halima basi umuoe wewe. Maana hicho kipindi cha nyuma sijui ulikuwa unang'ang'ania mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo wewe Halima labda utunukiwe wewe, sijui ndo tuzo. Mimi hata sijamuelewa. Kwa hiyo hilo swala ndo lililonileta, maana limeniuma sana, nikasema nikikaa nalo kimya tutakuwa hatujengi bali tunabomoa.
Vaito, haya ambayo nimeyasikia ni masikio yangu mazito au ni ndoto? Ina maana Sauda ndo kakwambia hivyo?
Ndiyo, dada Sauda mwenyewe amezungumza kwa mdomo wake akiwa jasiri na sura yake nyeupe imekomaa. Imenisikitisha
Ama kweli unaweza ukafanya mambo mema 99, lakini kosa moja likafuta kila kitu ambacho umekifanya. Ndio hiki ambacho nakiona sasa hapa. Inabidi nikuagize kwa Nibla umpatie taarifa hizi, lakini pia uwapatie taarifa watu wote ambao wanahusika. Tukutane kwenye kikao tujadili na tushindane kwa hoja.
lakini mwalimu, naona hili kama litakuwa lina tija, maana kila upande ambao tunapambana tunajikuta hatutoboi. Ukiangalia tumeenda kuomba mizimu, majibu yanatokea hola. Tumetafuta huku na huku hatujampata. Tukitizama kwenye dira picha zetu tunaona kiza na ukungu. Mimi nadhani labda tungeungana na wao wanavyosema, Kama hili swala linahitajika kwa uharaka, tungefanya hivyo ili tuweze kukamilisha kile kinachostahili. Maana tutakuwa tunamtafuta dada Halima huku na huku bila ya mafanikio yoyote. Wewe huoni kwamba tutakuwa tunapoteza muda? Samahani, lakini kama nitakuwa ninakukosea, ni wazo tu.
Vaito, maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usipende kuwa unasikiliza kila kitu ambacho naambiwa bila kukifanyia uchunguzi wa kina. Kila kitu ambacho kinakupatia ugumu ndio kitu sahihi. Usipende vitu vyepesi vyepesi sana, na haya maneno ya shiki yatakusaidia siku zijazo.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Nitafata kila kitu ambacho utakuwa unaniambia, wala sitosikiliza maneno ya watu wengine. Na ndio maana nilitanguliza samahani. Kwa hiyo nisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Mimi ngoja niende huko uliko niagiza ili nikatoe taarifa kwa ajili ya hicho kikao mwalimu wangu.
Unaweza ukaenda.
Natambua fika unampenda kakangu Tofa na unampenda sana na upo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Na natambua ni mwanaume ambaye ulikuwa ukimuota hata kwenye njozi zako. Sasa nikuambie tu, mimi ni dada yake Tofa na mimi nimeridhia wewe uwe na Tofa. Nitapigana usiku na mchana kukusaidia, lakini kwenye kijiji chetu kuna wakubwa. Yaani siwezi kuzungumza tu mimi peke yangu nikaeleweka. Kwa hiyo naomba tusaidiane katika hili. Nataka nikutume. Ukipata nafasi, nenda kwa kiongozi wetu kaka Nibra, ukazungumze naye, ukamshawishi ili naye aweze kuelewa. Lakini hata mimi na waganga wenzangu tutaendelea kumshawishi kaka Nibra ili aweze kulielewa hili. Na kama kutatokea mganga yoyote anapinga hili, tutahakikisha tunampinga kwa hoja, ili mradi tu uwe bega kwa bega kutupa ushirikiano. Na kuhusu baba yako, sidhani kama kutakuwa kuna shida endapo utakubali. Ukisharidhia tu na kaka Nibra akaridhia, tutatuma watu watakuja tuzungumza na baba yako. Sidhani kama kuna jambo kubwa sana ambalo litamfanya baba yako akatae kuolewa. Na unavyojua kuolewa ni baraka kwenye familia.
Dada, kwanza pole kwa msiba uliotokea. Japo ni muda umepita, lakini sina budi kukupa pole. Na niseme asante tu kwa kila kitu ulichokiongea hapa. Kwa sasa sina muda, maana namsubiri baba afike, nimalizane naye kwanza, kisha niangalie kama nitapata muda ili niweze kwenda.
Sawa, lakini kuambie tu kitu ambacho ufahamu. Nakupenda sana Rumaina. Yaani katika ndoto zangu, kila ninapolala na kuona wewe ndio mwanamke ambaye unayemfaa Tofa. Natamani siku moja nione ndoa yako wewe na Tofa. Nakukaribisha sana kwenye familia yetu, na utakuwa wifi bora sana kwangu. Yaani wewe utakuwa kama malaika. Yaani sitamani hata ufanye kazi yoyote kwa unavong'aa. Kila kazi nitafanya mimi. Karibu sana kwenye familia yetu. Nilikuwa nasubiri sana huu muda ufike, na ninatamani hata leo hili jambo leo limekamilika ili uweze kuja kwenye familia yetu.
Nashukuru sana. Hakika Mungu amejibu maombi yangu. Hata mimi nilikuwa natamani kuingia kwenye familia yenu.
Sawa, ila mimi si mkaaji sana. Nikuombe tu zingatia yale yote niliyokuambia na usisahau kwenda kwa Nibra. Mimi ngoja niende kwa sababu kuna sehemu napitia.
Nikutakia safari njema.
Sawa wifi, wifi yangu mzuri.
Kilichotokea kwa Tofa na najua kila kitu kinachoendelea, lakini naomba nikuombe kitu. Nahitaji uje uongee na baba yangu. Natamani sana kuwa mke wa Tofa, lakini pia natamani kukisaidia kijiji chenu.
Oh, ni vizuri sana, tena vizuri sana, lakini kuna swali natamani kukuuliza, ila nahisi nitakukosea adabu.
Wala usijali, najua unachotaka kuniuliza. Natoa hofu kabisa kuhusu hilo. Mimi najijua jinsi nilivyo na ndio maana nikakufuata.
Sawa, naomba usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Nitakaa na waganga wenzangu, kisha tutafikia makubaliano. Tutamtuma Mapombe aje kuongea na baba yako, japokuwa hakuna maelewano mazuri baina ya vijiji vyetu na himaya yenu, lakini nitalifanyia kazi hilo.
Tafadhali naomba unisaidie na nitasubiri jibu lenu.
Usijali, nitamtuma Mapombe aje azungumze na baba yako.
Jamani, nimepokea taarifa kutoka kwa kiongozi wetu Nibra. Sasa hii ni amri, sio ombi, kwamba tunatakiwa kwenda kwa waganga wa bahari tukamalize tofauti zetu ili hili jambo limalizike. Hivyo basi, Mapombe, na kuagiza, nenda kwa mzee Gilagiza, nenda ukafanye upatanisho, na ikiwa atakuwa ameturidhia, amani ikapatikana, basi muombe na amrasimishe binti yake Rumaina uganga ili Tofa aje muoe. Mimi nadhani tutakuwa tumeelewana. Nenda ukafanye hivyo.